E Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo, nimesogea mbele zako kwa ajili yako Bwana. Ninaomba leo ukanirehemu, ukanisafishe kwa damu yako yenye nguvu, ukatakase moyo wangu, ukatakase nafsi yangu, ukatakase mawazo yangu, ukatakase matendo yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, ninaomba rehema leo pale ambapo nimeshindwa kumiliki chochote ambacho nilitakiwa niwe nacho leo, kwa damu yako Yesu ninaomba rehema leo. Ninatubu mbele zako Bwana mahali ambapo nimekosa mbele yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaenda kinyume leo na kila taratibu za waadui walizoziweka ndani ya maisha yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, nena mema leo kwenye maisha yako. Chochote ambacho kinatesa maisha yako, naita damu ya Yesu ikatakase leo, ikanioshe leo, ikanisafishe leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema, e Bwana Yesu, takasa moyo wangu, shuka leo ukanioshe, ukanisafishe kwa damu ya Yesu. Niko tayari leo, utakase miguu yangu, uoshe miguu yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema, e Bwana Yesu, yoyote yule aliyekamata miguu yangu ikapata vifungo, kuanzia leo na itakasa miguu yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema, damu ya Yesu, takasa miguu yangu, osha miguu yangu ikapate kumiliki kila ninachomiliki kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, takasa miguu yangu mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yangu, niende nikapamiliki kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, tawala maisha yao, tawala miguu yao. Damu ya Yesu, tawala maisha yao, tawala miguu yao. Damu ya Yesu, tawala maisha yao, tawala miguu yao. Damu ya Yesu, tawala maisha yao, tawala miguu yao. Damu ya Yesu, takasa maisha yao, takasa miguu yao, osha miguu yao, osha miguu yao. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, osha miguu yangu, osha miguu yangu. Ita damu ya Yesu sasa, miguu yako itakasa, miguu yako iosheke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuna mahali ambapo ulienda hujapata matokeo, sasa hivi unatakasika, sasa hivi unaosheka, sasa hivi unaosheka. Ita damu ya Yesu leo, ioshe hatua zako, ioshe miguu yako kwa damu ya Yesu aliye hai. Endelea kuomba. Kila roho mchafu aliyekamata miguu yako leo inaoshwa na damu ya Yesu, leo inaoshwa na damu ya Yesu. Kila ardhi iliyokamata miguu yako umeshindwa kumiliki, umeshindwa kumiliki, naita damu ya Yesu hapa itakase hiyo miguu yako, ioshe hiyo miguu yako uweze kumiliki kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Damu ya Yesu inanena mema. Kila shamba lililokamata miguu yako likakumiliki, leo naita damu ya Yesu ukatakase miguu yako, ikaoshwe miguu yako kuanzia masaa haya kwa damu ya Yesu aliye hai. Miguu yako inatakasika, miguu yako inaosheka kwa damu ya Yesu. Kuna mahali umeenda haujapata riziki, umeshindwa kumiliki, watu wamekamata hatua zako.
Naita damu ya Yesu sasa inapenya kwenye miguu yako, inapenya kwenye miguu yako, inapenya kwenye miguu yako, inaosha miguu yako. Yesu aliosha wanafunzi wake miguu. Leo naita damu ya Yesu hapa, inaosha miguu yako. Miguu yako haitakuwa ya laana tena, miguu yako haitakuwa ya vita tena, miguu yako haitakuwa ya tabu tena. Ita damu ya Yesu ya utakaso inanena mema hapa, inanena mema hapa. Kuna magonjwa yaliingia kwako kupitia miguu yako, leo inaoshwa hapa, leo inasafishika hapa. Kuna matatizo yaliingia ndani ya biashara yako kupitia miguu yako, leo inaoshwa hapa, leo inaoshwa hapa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, osha miguu yangu leo ikamilike, osha miguu yangu leo ikamilike, osha miguu yangu leo ikawe habari mpya kwa damu ya Yesu. Kuna watu hapa wanaendelea kuomba na damu ya Yesu inatembea, na damu ya Yesu inatembea, na damu ya Yesu inatembea. Ni mwezi wa sita, inatakiwa ufate habari njema na habari mpya zije ndani yako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu imetekwa pale ofisini. Damu ya Yesu leo inaosha miguu yako. Unatawala pale ofisini, unatawala pale kwenye biashara, unatawala pale kwenye mji wako kwa damu ya Yesu. Ninapoita damu ya Yesu hapa, kuna vifungo vinaanza kutoka. Ita damu ya Yesu mama. Kuna matatizo yameingia kupitia miguu yako, leo inaoshwa hapa. Wengine watatapika hapa, usijizuie kabisa. Kuna watu wanaita kwa uaminifu hapa. Ninaiona damu inanena mema hapa. Asante Bwana, asante. Hiyo damu inanena mema hapa. Watu wanatapika vitu vya ajabu. Toa vyote sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Inamiminika, anza kuipokea, anza kuipokea, anza kuipokea, anza kuipokea, anza kuipokea, anza kuipokea. Endelea kuomba wakati inapokea, endelea kuomba wakati inashuka kwa jina la Yesu. Ndiyo inatakiwa ukamilike. Nakwambia kuna matatizo yanatoka. Damu ya Yesu inaosha miguu yako. Yoyote aliyekuloga anaachia miguu yako. Yoyote aliyekamata miguu yako inaachiliwa, inaachiliwa. Hiyo damu inanena mema hapa. Asante Bwana, asante, asante Mtakatifu, asante. Nakwambia wanaachia hiyo miguu. Asante Jehova, ndio, ndio wanachia hiyo miguu. Damu ya Yesu inatembea, inatembea. Hiyo mizimu inatoka, unaenda kumiliki. Hao wachawi waliokutega dawa, walikutega dawa njia panda, inatoka, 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 inatoka. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inapenya. Achilia miguu ya huyo binti, achilia miguu yake, achilia miguu yake, achilia miguu yake, achilia sura yake. Ita damu ya Yesu, moto, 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 moto wa Yesu umeshuka hapa, umeshuka hapa, umeshuka hapa, umeshuka hapa. Unatolewa porini, unatolewa msituni, unatolewa, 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 unatolewa. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Kila kifungo cha kazini unatolewa, kila kifungo cha kwenye shamba lako inatolewa, kila kifungo cha nyumbani kinatoka, kila kifungo pale ambapo unafanya kazi kinatoka, kila kifungo mahali ambapo unabarikiwa kinatoka. Unaenda kumiliki, unaenda kumiliki, unaenda kumiliki, unaenda kumiliki. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Endelea kuomba, inaosha miguu yako, inaosha miguu yako, inaosha miguu yako, miguu yako inatakasika. Uliruka dawa, hauwezi kumiliki chochote. Leo inaoshwa, inaosha. Pokea moto, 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 unafunguka, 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 unafunguka. Damu ya Yesu inapenya, inapenya. Kuna miguu hapa inatolewa kwenye vifungo, inatolewa kwenye mateso, inatolewa kwenye tabu, inatolewa kule kwa damu ya Yesu. Achia miguu yake, achia, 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 achia huyo mama, achia miguu yake ni ya kumiliki kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo roho inatoka, hiyo roho inatoka, hiyo roho inatoka. Nakwambia leo wanaachia, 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 wanaachia. Achia miguu yake, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia huyo, achia huyo, achia sasa, achia sasa, achia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe jini, achia miguu yake kwa jina la Yesu, achia miliki. Wewe mchawi, achia miguu yake kwa jina la Yesu, achia miliki kazi yake. Tego ya miguu inang'oka. Walichezea miguu yako, unashindwa kumiliki. Walichukua nyayo, achia nyayo zangu nimiliki. Mwambie adui, achia nyayo, achia, achia nyayo, achia, achia kwa damu ya Yesu. Achia nyayo zangu, achia, achia. Ulitegwa barabarani, ulitegwa stendi, ulitegwa kanisa, ulitegwa njiani, achie nyayo. Ndio, kuna watu wanakutega, nakwambia kuna mitego ulitegewa, sasa hivi inatoka. Miguu yako imekuwa ikiishiwa nguvu, miguu yako imekuwa inaishiwa nguvu, sasa inatolewa, wanatoka. Nakwambia moto unatembea hapa. Uliruka dawa, ulikanyaga dawa, haumiliki chochote. Achia miguu yake kwa jina la Yesu, achia, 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 achia nyayo, achia nyayo zake. Ulimtega kwenye daladala, ulimtega akiwa amelala, ulimtega shambani, ulimtega shambani, ulimtega kazini. Achia miguu yake. Moto hao wanaachia kwa mara ya kwanza, wanatoka. Iwe ni mizimu inakuachia, ndio, iwe ni majini yanakuachia, ndio, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu. Achia huyo mama, achia huyo binti, achia, mwachie pale kazini kwake, mwachie nyayo zake, mwachie nyayo zake. Anatakiwa amiliki huyo kwa damu ya Yesu. Achia nyayo, achia nyayo, achia nyayo, achia nyayo, achia nyayo, achia nyayo kwa jina la Yesu aliye hai. Endelea kuomba, endelea. Jambo anafanya jambo. Yoyote aliyoingia kwa hila kwenye hatua zako za maisha anakamatwa, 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 anakamatwa. Moto, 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 moto. Anaachia mapaja yako, hao wanatoka. Wote unatembea, wote unatembea, wote unatembea, wanaachia, wanaachia, wanaachia hao, hao, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu. Wachie huyo mama, achia nyota yake, nyota ya miguu yake, achia, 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 achia. Huo uchawi unakamatwa, huo uchawi unakamatwa, huo uchawi unakamatwa, huo uchawi unakamatwa, huo uchawi unakamatwa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Achia huyo, achia maisha yake, achia huyo, achia hiyo, achia nyota yake ya miguu, achia nyota yake ya kumiliki, wachie huyo, wachie huyo. Wanatoka, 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 wanatoka. Achia kizazi chake, achia kizazi chake, achia huyo, achia huyo, achia huyo. Wazee wa kwenu wanaachia, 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 wanaachia. Ndio, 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 ndio. Yesu yupo. Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu. Sema yoyote yule aliyehamisha hatua za kumiliki kwangu leo anaziachia kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, yoyote yule aliyenajisi miguu yangu leo anaiachia, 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 anaiachia kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, damu ya Yesu inaosha miguu yangu leo. Damu ya Yesu inatakasa miguu yangu leo. Sema e Bwana Yesu, yoyote aliyecheza na miguu yangu pale kazini, pale shambani, pale nyumbani, pale kwenye biashara, kwa damu ya Yesu leo miguu yangu inaoshwa, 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 inaoshwa kwa damu ya Yesu. Leo miguu yangu inaoshwa kwa damu ya Yesu. Yoyote yule aliyecheza na hatua za miguu yangu anaachia, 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 anaachia kwa jina la Yesu aliye hai. Sema yoyote yule anayecheza na miguu yangu kila usiku, kila asubuhi, kila mchana, kila jioni, pale kazini, pale nyumbani, pale shambani, anaachia. Naita damu ya Yesu itakase leo, inioshe leo, mahali ambapo nitaenda baada ya leo, naenda kumiliki, naenda kumiliki, naenda kumiliki. Endelea kusema naenda kumiliki kazi zangu. Endelea kusema naenda kumiliki biashara zangu. Endelea kutamka, ndio jina la Yesu aliye hai. Sema yoyote yule aliyechukua nyayo zangu kwa njia za ushirikina ili kumiliki utawala wao, kuanzia leo aliyekamata nyayo zangu anaachia, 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 anaachia kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, kwa yote yule anayecheza na hatima yangu ya miguu pale kwenye ofisi, pale kwenye eneo la biashara, pale kwenye mtaa, leo nageuza kibao kwa damu ya Yesu aliye hai. Leo nawageuzia kibao kwa jina la Yesu aliye hai. Leo nawageuzia kibao kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema moto wa Yesu lao ukalambe maadui wote waliomiliki maisha yangu kuanzia masaa haya, ukaondoe yoyote yule anayemiliki vya kwangu kwa jina la Yesu aliye hai. Leo yoyote yule anayemiliki vya kwangu anaachia, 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 anaachia kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia kwa damu ya Yesu. Yoyote anayemiliki cheo changu, yoyote anayemiliki fedha yangu, yoyote anayemiliki eneo langu, anayemiliki kiuchawi, leo anaachia na uchawi wake, leo anaachia na mitego yake, anaachia, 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 anaachia kwa jina la Yesu aliye hai. Achia pepo, achia mchawi, achia roho mbaya, achia roho ya chuki, achia roho ya wivu, achia maisha yangu, achia utawala wangu, achia baraka zangu, achia amani yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Achia, achia, achia kwa jina la Yesu aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo. Kila adui anayenyemelea umiliki wangu katika ulimwengu wa kiroho, Huo umiliki leo na uchukua, unakuwa wa kwangu kuanzia masaa haya kwa jina la Yesu aliye hai. Kila roho mchafu aliyetawala hatua za miguu yangu hana mamlaka. Mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yangu leo napamiliki. Yoyote yule atakayekuja kwenye eneo lako, ninavaa utiisho wa Bwana kuanzia masaa haya. Naweka mipaka na damu ya Yesu kwenye eneo la kazi yangu. Naweka mipaka ya damu ya Yesu kwenye kiti ninachokaa pale ofisini, pale kazini, kwa damu ya Yesu. Naweka mipaka kwa damu ya Yesu kwenye eneo langu kwa jina la Yesu aliye hai. Wakuu wa anga, wakuu wa giza, majeshi ya mapepo wabaya kwenye ulimwengu wa kiroho, ninaweka mipaka leo kwa jina la Yesu aliye hai. Kila roho ya adui inayotembea usiku ili kuleta mauti, ili kupoteza roho za watu, ninaweka mipaka leo. Kila nitakapokanyaga na pamiliki na kataa mauti isiyo ya kwangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema, e Bwana Yesu, ninaenda kumiliki kila eneo ambalo nimeshindwa kumiliki, sasa namiliki kwa jina la Yesu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina. Sema nimebarikiwa na Bwana Yesu. Kila jambo nitakalolifanya kuanzia leo lipo chini ya Bwana Yesu Kristo aliye hai. Mwili wangu, afya yangu, mipango yangu, maendeleo yangu ninayamiliki mimi kwa jina la Yesu aliye hai, kwa kuwa nimepewa amri, mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yangu nitapamiliki. Kuanzia leo ninaenda kumiliki kila eneo la maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu, osha miguu yangu leo. Damu ya Yesu, osha miguu yangu leo kwa damu ya Yesu. Minyororo ya giza, kamba za mauti, shida za kuzimu zilizofunga miguu yao kuanzia sasa zinakatika, zinakatika, zinakatika. Minyororo ya mauti iliyofunga hatua zao inakatika, zinakatika kwa damu ya Yesu aliye hai. Yoyote yule aliyenifungia kamba kwenye miguu yao ili kunipa kipimo cha maisha yao, ili nisisogee, fedha yangu isisogee, baraka zangu zisisogee, hiyo kamba naikata, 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 naikata kwa damu ya Yesu. Nakatakata kamba za mauti, nakatakata kamba za mauti kwenye maisha yangu, nakatakata kamba za mauti ofisini kwangu, nakatakata kwa damu ya Yesu aliye hai. Nakata huo mnyororo, nakata kwa jina la Yesu, nakata kwa damu ya Yesu, nakata, nakata kila mnyororo wa shida, nakata kila mnyororo wa mateso, nakata kamba ya mauti, katika, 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 katika kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema kuanzia leo kwa jina la Yesu ninaenda kumiliki kila hatua mpya ya maisha yangu. Sema e Bwana Yesu, habari mpya, habari njema zitaambatana na maisha yangu mwezi huu na kuendelea kwa jina la Yesu. Sema e Bwana Yesu, nimepokea na nimeamini na imekuwa ya kwangu. Kuanzia leo kila tabu, kila mateso, kila laana, kila vita haitakuwa juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Kila kitu kibaya kitakuwa chini ya miguu yangu kuanzia sasa kwa damu ya Yesu. Amen. Nenda kabarikiwe leo, nenda kafanikiwe leo, nenda kaone matokeo leo, nenda kaone ushindi leo kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu atusaidie sana. Fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako. Mungu anaenda kukusaidia, Mungu anaenda kukusaidia. Kuna mazingira ambayo unaenda Kuanzisha vitu vinakufa, biashara yanakufa, kila kitu kinakufa. Huna tokeo, huna jipya. Unamilikiwa na vitu vigumu tu kwenye maisha yako vinakufuatilia. Ninaamuru sasa hivi hizo roho zinaondoka na kukuachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio, wanarudisha umiliki wako, wanarudisha umiliki wako kwa damu ya Yesu aliye hai. Ndio, fungua moyo wako kabisa. Kuna nguvu ya Mungu inapenya kwenye nyayo za miguu yako. Iwe walichukua nyayo, iwe walichota nyayo, iwe walileta vita zozote katika hatua za miguu yako, kuna nguvu ya Mungu inapenya na unaachiwa sasa hivi kwa damu ya Yesu. Na leo hii Mungu amepanga kuinue, Mungu amepanga kubariki, Mungu amepanga akusimamie. Unapokea sasa hiyo nguvu, unapokea sasa hiyo nguvu, unapokea sasa hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu sasa, na tayari imeshuka na unaponywa sasa. Asante Yesu. Ndio, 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 ndio. Asante Bwana. Ndio, ndio, unaipokea. Na wale waliokumiliki na waliomiliki wanatoka sasa, wanatoka sasa kwa jina la Yesu. Ndio, ndio, achieni miguu yake, achieni maisha yake, achieni hatua zake, achieni kila kitu chake kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Unaachiliwa kila eneo la mwili wako kwa nguvu za Mungu. Yoyote aliyefanya uharibifu kwako sasa hivi, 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 kwa jina la Yesu, ule uharibifu unaenda. Asante Yesu. Yoyote amte kwa jina la Yesu, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi ninavyoongea, iwe ni uchawi, iwe ni ushirikina, iwe ni nguvu za uovu, iwe ni maroho ya kuzimu, ninapozungumza kwa jina la Yesu, yanaachia hatua zako, yanaachia mipango yako, yanaachia njia zako na matokeo makubwa kwenye maisha yako. Pokea. Asante Yesu. Ndio. Pokea. Asante Yesu. Ndio. Pokea. Asante Yesu. Ndio. Unaenda, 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 unaenda. Pokea. Asante Yesu. Ndio. Anga lote lililokushikilia linasambaratika. Majeshi yote yaliyokushikilia yanakuachia. Ndio. Pokea. Tayari, na wanakuachia maisha yako na wanakuachia kila kitu. Wewe mwanajeshi wa kiroho, toka, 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 toka. Achia amiliki, achia amiliki uchumi, achia amiliki zile biashara. Kila siku umekuwa ukizifunga, kila siku umekuwa ukizifunga, kila siku umekuwa ukizishikilia. Ninatamka kwa jina la Yesu, ninatamka kwa jina la Yesu, toka! Ndio, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Hauna nafasi kwake, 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 hauna nafasi kwake. Jina la Yesu, hauna nafasi kwake, hauna nafasi kwake, hauna nafasi kwake. Ndio, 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 hauna nafasi kwake. Ndio, kwa jina la Yesu, hauna nafasi kwake. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Mwachie, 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 mwachie. Nguvu zako zinakuishia, nguvu zako zinakuishia. Ataanza kumiliki, ataanza kufanikiwa. Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Asante Bwana. Ndio, na Yesu akubariki. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu. Sema tena kwa sauti yako, e Bwana Yesu, kuanzia leo chochote ambacho nimeshindwa kumiliki leo hii ninaenda kumiliki kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, chochote ambacho nimeshindwa kukitawala leo hii naenda kukitawala kwa jina la Yesu aliye hai. Sema adui yoyote hawezi kunitawala tena kwenye maisha yangu kuanzia leo. Chochote ambacho